Tutawapa ama tutashirikiana katika mafunzo kwanza katika ngazi ya bodi yao, na hayo kuna mafunzo na kuna ushauri pia. Katika ngazi ya management ya juu na yenyewe pia ni mafunzo na ushauri pia. Katika ngazi ya management ya kati na yenyewe ni mafunzo na ushauri, na katika ngazi ya management ya chini amesema supervisors hapa, na yenyewe ni mafunzo na ushauri. Ushauri mara nyingi umekaa katika mambo ambayo wanaweza wakayafanya ili waendelee kuwa bora zaidi wanachokifanya. Kwa ni kutengeneza miundombinu kwa mfano, kutengeneza michakato na kadhalika.
Sekta ya anga inabidi uwe very cautious. Unaweza ukaleta mandege na mandege afu baadaye ukajikuta inakuwa ni burden. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba mahitaji yangu kwa sasa hivi ni yapi katika ndege yangu. Nahitaji ndege hizi tena niweze kuna nini. Niwaeleze tu kwamba kwa mfano kama sasa hivi kama shirika la ndege la tuna operate hapa Tanzania, lakini tuna biashara kubwa sana Comoros. Nafikiri umeona tuna operate Comoros na tumepewa idhini ya kuruka ndani ya visiwa vya Comoros. Kwa hiyo tunaona bado katika nafasi ya ndege tulizonazo bado tunaweza kuoperate huko. Ile facility yetu ya maintenance sasa hivi pia tunatoa huduma mpaka Kongo. Kuna watu wana ndege kama za kwetu Kongo, nao tunawahudumia. Hapa ndani watoto ambao pia wameanza kuchukua na ndege kama za kwetu, sisi ndio tunatoa huduma zao katika upande wa maintenance. Kwa hiyo shirika la ndege tuko katika mkakati wa kuboresha kitu kinaitwa customer service. Na customer service ili iweze kufanyika vizuri zaidi, na maana lazima uwe na wale supervisors wawe na zile kitu inaitwa supervisor skills ambazo ni muhimu sana katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo tutaingia pamoja na wenzetu wa IODT pia yataenda pia kuwagusa wale supervisors katika vitengo mbalimbali. Lakini kama mnavyojua, shirika la ndege la Precision ni shirika kubwa hapa Tanzania. Sisi pia tunabeba viongozi mbalimbali katika shirika letu. Katika yale mafunzo ambayo mimi nilihudhuria pia kulikuwa kuna mafunzo kuhusu mambo ya protocols. Kwa hiyo ni muhimu sana pia wale watendaji wanapokuwa wanahudumia au wateja wetu ambao wengi ni viongozi, pia waweze kujua kwamba je, wanapokuja viongozi wanatakiwa kuwa huduma zao zinatolewa vipi.